Mradi huu wa nyuki, wa kufuga nyuki ambao nimeubuni mimi na kuandikia project paper yake, naomba sana muusimamie vizuri ili uweze kutunasua. Tumekubali vyama vingi, lakini vyama vingi ina maana ya gharama nyingi pia, na ndiyo demokrasia. Kwa hiyo tunahitaji pesa, ndio maana lazima tubuni miradi mingi. Mradi huu wa nyuki ni mradi ambao utatukomboa. Kwa maana hiyo basi, nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Mbise ambaye ndio mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi mkoa huu, ambaye ametoa mizinga 100 kila wilaya. Natoa agizo kuwa wenyekiti wangu wote wa mikoa yetu ya Tanzania, mikoa yote 32, wamuige Mbise wa Arusha. Arusha itakuwa ndiyo tochi ya Tanzania katika kunasua jumuiya zetu kwenye mambo ya uchumi.
Kwa moyo wa kipekee kabisa, kwa niaba ya uongozi wa wilaya Meru, tunakushukuru sana na kukupongeza kwa mawazo yako adhimu ambayo uliyatoa kwenye mkutano mkuu wa 9 jumuiya yetu baada ya kuchaguliwa kwako kwa kuhakikisha kila wilaya inakuwa na mradi wa ufugaji nyuki, mawazo ambayo wilaya yetu ya Meru imeyatekeleza kwa vitendo na wewe mwenyewe kuweza kukubali kutuzindulia mradi huu, tunakushukuru sana. Tutumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa, kaka yangu Ezron Mbise, kwa kutuwezesha kupata mizinga 100. Hakika ameitendea vyema nafasi yake na kuitendea haki jumuiya yetu na chama kwa ujumla. Ni viongozi wachache sana wanaoweza kutumia fedha zao kwa maslahi ya jumuiya na chama. Hakika mwenyekiti wetu ni kiongozi wa mfano. Sisi kama wilaya tunaahidi mbele yako kuyaheshimu mawazo yako, lakini pia kusimamia kwa nguvu zote mradi huu ambao pia mbele yako niliposimama mimi mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi nimetoa mzinga mmoja mmoja katika kila kata. Mpaka dakika hii nimeshatoa katika kata 17 kati ya 27 tulizonazo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tukutufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika ndani ya wilaya hii na jumuiya kwa ujumla tumejipanga vyema katika mwaka huu wa uchaguzi. Wilaya hii ya Meru ni moja ya wilaya iliyofanya vibaya mwaka 2015, lakini tukuahidi mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu Taifa kwamba wilaya hii inakwenda kuwa mfano na ndio itakayokwenda kuongoza kwa kura za rais mwaka wa 2020. Na kauli mbiu yetu ni Magufuli tena 2020.